Mimi naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, na vile vile ni daktari bingwa au bobezi kwenye magonjwa ya moyo. Sasa hivi kutoka mimi nimeanza hii kazi, nimekuwa nikifanya mwezi wa 10 mwaka jana, yani 2022. Nimefanya mwendelezo wa yale niliyoyakuta, na kubwa nikitumia neno la Kiingereza ni beautification ya Muhimbili National Hospital, yani kubadili mandhari, kuyafanya yawe bora zaidi ya hospitali yetu ya taifa, kuanzia muonekano, ufanyaji wetu wa kazi ndani, wauguzi, madaktari na kadhalika. Sasa jana nikizungumzia swali lenu specific, tumefungua geti letu kuu. Nafikiri mmeona mabadiliko makubwa sana pale getini, kwamba tumeanzisha huduma mbele kabisa pale kuna ofisi ya maulizo, then kutakuwa na mabenki yetu matatu makubwa pale, benki ya NMB, benki ya CRDB na DCB Bank. Then kutakuwa na huduma ya ATM machine pale mbele, na kutakuwa na duka kubwa kabisa la dawa pale ambao sio dawa tu, lakini na vifaa vingine ambavyo ndugu wa wagonjwa wangependa kuvinunua kama pampers vile, magongo ya kutembelea, wheelchairs na vitu vingine vyote vikubwa pale wanaweza kuvipata ndani ya eneo la Muhimbili. Lakini vile vile nafikiri mmeona tumefungua hapa kwenye magonjwa yetu ya dharura. Nafikiri muonekano na mmeona mkubwa kabisa umebadilika pale. Tumeweza kubadilisha ule muonekano na mtiririko wa vile vyumba, ukiviona sasa hivi vina nafasi zaidi, na tumegawa sasa sehemu ambazo wagonjwa ambao watakuwa wanashushwa na ambulance na wagonjwa ambao wanaweza kutembea na wagonjwa watoto. Kwa pale kutakuwa na milango mitatu ambayo inahudumia kufatana na hali yako uliokuja nayo. Lakini vile vile nafikiri kubwa ambalo mmeliona, na hili ningependa kulizungumzia kidogo, tumeanza majaribisho kwenye geti letu la kuanzia wiki, sasa hivi ni wiki moja, tunafanya majaribisho ya uegeshaji wa magari ndani ya hospitali. Sasa kuna vitu viwili ambavyo sisi kama management tumekuwa tukijaribu kuangalia vipi tunaweza kuboresha. Moja lilikuwa ni msongamano mkubwa sana wa watu ndani ya Muhimbili masaa 24. Watu wanakuja ndugu wanakuja kumtizama mgonjwa asubuhi, hawatoki tena humu ndani, wanakuwa wanazunguka zunguka kutwa nzima. Kwa kumekuwa na wingi mkubwa sana wa watu. Muhimbili wanaingia watu 20,000 kwa siku. Sasa tukaona kwa nini tusifanye utaratibu kutengeneza sehemu ambazo ukija asubuhi mnakwenda kumtizama ndugu kwa utaratibu tulioweka wa ndugu wawili kwa wakati mmoja. Na hili maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa kujazana maodini ambapo tayari kuna wagonjwa 1500, kuna hatari ya kuambukizana magonjwa, ndugu wakachukua magonjwa hospitali wakayapeleka mjini. Na labda nitoe mfano mmoja tu. Homa ya mapafu pneumonia ambayo utaambukizwa ukiwa ndani ya hospitali ni tofauti kabisa na homa ya mapafu utakayoambukizwa let's say kwenye mtaa wako au nini. Hii ya hospitali inaitwa nosocomial kwa jina la kitaalamu. Maana yake nini? Hawa wadudu ambao wapo ndani ya hospitali, kwa sababu wagonjwa wanakunywa dawa nyingi, wana usugu. Kwa hiyo pneumonia zake zinakuwa kali sana na matibabu yake yanakuwa magumu kidogo. Ukipata homa ya mapafu ambayo mmeambukizana mjini, kwenye mtaa, kwenye kijiji, hii inaitwa community acquired pneumonia. Wale wadudu hawajazoea dawa. Kwa hiyo mara moja tu ukigundulika, ukipewa dawa inakuwa nafuu zaidi. Kwa hili tungependa na vile vile kuweza kuwa na usafi na mandhari yetu kuendelea kudumu. Lakini kila ndugu akija na kila mgonjwa akija na wagonjwa, akija na ndugu 9, tayari ndani unao 1000. Unaongelea watu 10,000 kuwa katika mawodi yetu.
Ni msongamano mkubwa sana, na hata pale inapotokea dharura inakuwa ngumu kwa sisi watoa huduma kuweza kunani. Na kama mnavyofahamu, sisi ni hospitali ya taifa, kwa hiyo ina maana wagonjwa sio wengi. Wagonjwa wote waliokuwepo katika hospitali ya Muhimbili ni wagonjwa ambao hali zao sio nzuri. Kwa hiyo hilo tumeweza kufanikiwa kwamba ndugu akishakuja asubuhi ile saa 12, ikifika saa 1 tunawaomba watoke nje ya hospitali, wabakie wale tu ambao wanahudumiwa kwenye clinics. Hawa wengine waje mchana kwa wale wanaoleta chakula, muda wao nao kisha watoke, na wengine wanakuja wale wanaoingia saa 10 mpaka saa 12. Kwa hiyo tukifanya hivyo, nafikiri tumeona hata uhalifu, hata wale madaktari feki au matapeli wengine ambao walikuwa wanadanganya ndugu na wagonjwa wamepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini changamoto ya pili kubwa, ukiweka maegesho madhumuni yanaweza kuwa mawili. Dhumuni la kwanza, upate kipato. Dhumuni la pili ni msongamano. Dhumuni la hospitali ya taifa sio kupata kipato, bali ni kupunguza msongamano wa magari ndani. Tumefanya tafiti kwa mwezi mzima, hili swala hatukukurupuka. Kabla tujaenda kuongea na serikali kama wizara, kabla tujaenda kuongea na bodi, tulifanya utafiti kwa mwezi. Muhimbili kila siku ya Mungu yanaingia magari kati ya 3,000 mpaka 3,500 kila siku ya Mungu. Na kwenye yale masaa ya peak ambayo ni ya kuja kutizama wagonjwa au asubuhi watu wanapoingia kliniki, kwenye parking zetu kuna magari zaidi ya 1,000 kila muda ambao ni peak. Kwa hiyo ni pale asubuhi, pale mchana na pale jioni. Parking za Muhimbili ni 240. Sasa magari yote yangekuwa yanakuja kutizama wagonjwa au kusindikiza wagonjwa, ingekuwa ni jambo jema. Lakini linalotokea ni nini? Katika tafiti tulichogundua, watu wanaingia na magari asubuhi hapa, wanayapaki hapa kwa sababu kuna ulinzi mkubwa, kuna ulinzi wa hospitali, kuna askari wa hospitali ya taifa Muhimbili, kuna askari wa hospitali ya Jakaya Kikwete, kuna askari wa Moi na kuna askari wa Mohas. Kwa hiyo usalama wa magari ni mkubwa sana. Kwa baadhi ya watu wanapaki magari hapa, wanatoka hapo nje, wanaingia kwenye mwendo kasi na kwenda kufanya kazi mjini, na jioni kurudi kuja kuchukua magari. Sasa wananyima nafasi wafanyakazi, utazunguka dakika 20 kutafuta parking, ndugu wanaoleta wagonjwa watazunguka kutafuta parking. Hao ni grupu moja. Grupu kubwa la pili, majirani zetu hapa kwa mitaa iliyokuwa karibu hapo, Kalenga, Mindu na kadhalika, parking ni chache. Kwa hiyo hao wote, wengi wao, sio wote, wanakuja kupaki magari hapa, na hata mtu akisafiri siku mbili tatu gari lipo ndani. Grupu lingine, ili eneo ambalo tuna mpaka nalo na Muhimbili, kuna maofisi mengi sana siku hizi yamefunguliwa, kuna migahawa mingi imefunguliwa. Kwa hiyo ina maana kuna wafanyakazi. Ili eneo wakati sisi tunakuwa au tunasoma hapa Muhimbili lilikuwa ni residential, lilikuwa ni makazi tu, lakini sasa hivi kuna maofisi hapa, nao kadhalika wanapaki magari humu ndani kwa sababu hamna nafasi kupaki barabarani, na huwezi kupaki barabarani kwa sababu TARURA wako hapo, wana watu wao ambao wanatoza nani. Kwa hiyo wapi pa kubaki kule Muhimbili? Sasa kitu kingine ambacho kilitustua sana, ukiwa ndani ya Muhimbili ukijaribu kuoda Bolt au Uber, ukibonyeza tu Uber zote zinakwambia katika dakika moja nitakufikia. Maana yake nini? Sasa tumekuwa ni kituo cha Uber kwa sababu Uber zote ziko ndani humo. Pale nje hawezi kwenda kupaki kwa sababu kuna kituo cha taxi pale ambao wale watu wa taxi wana umoja wao pale, kwa hiyo huwezi kwenda kupaki pale. Kwa kifupi ni swala ambalo limekuwa likitusumbua sana na tumejaribu kulitizama, na sisi kama watu wa afya, hatari nyingine ambayo ipo kwa magari yakiwa mengi, wote tunajua dunia nzima inazungumzia carbon dioxide emission, CO emission. Hii ni hewa chafu na inatoka vile vile katika magari. Sasa Mahali kama hospitali ukiruhusu kitu kama hicho kinakuwa. Kwa dhumuni letu kubwa, tungependa sana wananchi watuelewe, ni kupunguza msongamano. Sasa tunataka kuja na utaratibu wa namna gani? Bado tunaufanyia majaribio. Nafikiri ndio maana unaona kadi zinaingia, hamna mtu anayechajiwa. Bahati mbaya tumeona hata huko kwenye mitandao, nimeingia nimechajiwa shilingi 2000. Sio kweli. Hatujaanza utaratibu huo. Kinachofanywa sasa hivi ni kujaribisha hizo mashine, lakini tutakuja na utaratibu ambao utasaidia kupunguza magari humu ndani, kuwa na magari yale tu yanayohusika, na utaratibu utakuwa mzuri na kuonesha kwamba nia yetu sio biashara kama hizo sehemu zingine. Tutakupa nusu saa nzima ya kumshusha mgonjwa wako bila chaji yoyote, na baada ya hapo utachajiwa shilingi 500 kwa saa ambalo utakuwa hapo. Kwa mgonjwa ambaye amelazwa, labda alikuja anaendesha mwenyewe, sio mara kwa mara, lakini labda amekuja anaendesha mwenyewe, huyu tutamfanyia utaratibu kwa sababu kalazwa humu ndani na tuna uhakika wa kwamba yuko katika moja ya hospitali zetu, huyo hatachajiwa. Kwa hiyo na kadri siku zinavyokwenda tutaona kina nani wengine wanahusika ili nao waondolewe katika hayo malipo. Kwa hiyo pale tutakapoanza tutakuwa tunaongeza nani au exempted, lakini dhumuni kubwa, mimi kama kiongozi wa hospitali na timu ya management na wenzetu ambao wana hospitali ndani ya humu, tumekaa tumejadiliana, tunakuja na huo mkakati, tunaomba mujaribishe. Na labda nikumbushie tu wananchi, parking ya kulipia Muhimbili hili sio jambo jipya. Huko nyuma kwenye miaka ya late 90s, nafikiri ilikuwa 96, 97 ile sikumbuki vizuri, tulikuwa na kuingia Muhimbili ilikuwa unatoa malipo. Ilikwenda kwa miaka miwili mitatu. Bahati mbaya kwa kipindi hicho kulikuwa hamna utaalamu kama huu unaotumika sasa hivi wa kwamba kila kitu kiko kwenye mambo ya IT au computerized. Haukuweza kwenda kuwa endelevu kwa sababu ya yule aliyewekeza na utawala wa kipindi hicho hawakuelewana vizuri hapo katikati kwenye mambo ya malipo na kila kitu. Lakini mambo yamebadilika sasa hivi. Hata mfumo ambao tutaweka, mapato yote yatakusanywa na hospitali, tutaendelea kuboresha maeneo yetu ya parking, na vile vile serikali inakuja na mpango wa kuweza kwa Muhimbili kujenga jengo ambalo litakuwa na nafasi kubwa zaidi ya parking, ambao magari yote ya staff wetu na ndugu wanaokuja kunani yanaweza kupaki kwa usalama kabisa na kuweza kuruhusu maeneo kuwa katika mandhari mazuri, na bila kutumia dakika 10, 15, 20 kujaribu kutafuta mahali pa kuegesha gari. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano wa wananchi. Ni kitu ambacho tutakijaribisha pale tutakapokuwa tunaomba ushirikiano wenu, na ni kitu ambacho kama kitaonekana huko mbele kinaleta usumbufu, mabadiliko yanaweza kufanywa ili kukifanya bora zaidi. Lakini kuna parking sehemu nyingi, kuna parking kwenye masupermarket huko, kuna parking kwenye airports huko, kuna parking kwenye mbuga za wanyama. Kwa sisi sio kitu kipya kabisa tunakileta ndani ya hospitali, na tusingekuwa na magari mengi kiasi hicho, sidhani kama tungeingia kwenye fikra hii. Lakini Muhimbili, kila mtu aliyewahi kufika, kuna watu wanashindwa kuja hospitali ya Muhimbili kwa sababu tu akifikiria ule usumbufu wa mahali pa kupaki anasema hapana, ngoja nikajaribu kupata huduma sehemu nyingine. Kwa hiyo hii yote nimejaribu kueleza kwa kina kwa uelewa wa wananchi, na vile vile ningependa kusema hatuboreshi parking tu. Narudia tena, nimetaja vitu vitatu vikubwa hapa. Getini pale mtaona mabadiliko makubwa. Sehemu ya emergency, wagonjwa wetu wa dharura, kuna mabadiliko makubwa. Hilo la parking, nafikiri wale waliowahi kuja siku mbili hizi Tumetengeneza upya kabisa wodi ya Sewa Haji namba 17, tumetengeneza upya kabisa, tunaendelea wodi namba 18. Nafikiri mnaona bustani zetu zimekuwa na ni bora zaidi. Majengo tunajaribu kuyakarabati, lakini yote hiyo ni katika kuboresha unapofika hospitali yetu ya Muhimbili upate huduma iliyokuwa bora. Nafikiri wote mlokuja siku za karibuni mnaona kliniki zetu zinaanza kwa wakati, upasuaji tumekuwa tukifanya kwa wakati na wagonjwa wengi tunapasua kwa wakati hapa. Mwisho kabisa nimalizie, katika kujaribu kupunguza msongamano wa Muhimbili, hata mwezi wa 11 tulihamisha vitengo vyetu vitatu vikubwa: kitengo cha moyo, kitengo cha kisukari na kitengo cha kiharusi stroke neurology, kuvipeleka Mloganzila, ambao vinafanya vizuri kabisa kule, kwa sababu hivyo vitengo vitatu tu na vyenyewe vilikuwa na wagonjwa wengi hapa. Unaongelea kliniki ya kisukari ina wagonjwa karibu 60 mpaka 80 kwa siku. Unaongelea kliniki ya kiharusi namba ni hizo hizo, kliniki ya moyo ni namba hizo hizo. Kwa hiyo yote haya ni katika jitihada yetu sisi kama management kuweka hospitali yetu kuwa bora zaidi.